Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mimi kwenye kifungu hiki cha 10 mapendekezo yangu niliomba kifutwe, kisiwepo kabisa, na sababu zangu ni zifuatazo. Kwanza, kifungu cha 10 kinaongelea habari ya kutumia maji zaidi ya kibali kama alivyokuwa anaeleza Mheshimiwa Nusrat. Mimi kwa leo, Tanzania ya leo, miaka 60 ya uhuru, mtu kutumia maji kupita kiasi sidhani kama ni jambo tutakuwa tulijadili. Kazi ya serikali inatakiwa ipeleke maji as much as possible. Hiyo ni moja. Kama ambavyo ilivyo kwenye umeme, kwa sababu hii ni huduma, kama ambavyo ilivyo kwenye madawa. Yaani mtu akiumwa hawezi kusema unakunywa dawa nyingi kupita kiasi wenzako watakosa. Hiyo ifutwe, hiyo moja. Lakini pili, nimemsikiza Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hapa mwishoni, anahitimisha hoja. Anasema eti wana mpango wa kutengeneza mabwawa, wameshirikiana na Wizara ya Mifugo na nini. Sasa kama mna mpango na hamjatengeneza mabwawa, kwa nini mnaweka hizi faini kubwa namna hii? Hii ni hatari. Kwa sababu hichi kifungu kidogo A kinasema, yani mtu aliyetumia maji kupita kiasi atatozwa faini kuanzia 300,000 mpaka milioni 5. Mheshimiwa Spika. Kifungu kinachofuata kinasema faini atatozwa kama ni legal person kwa makampuni au taasisi, atatozwa faini sio chini ya milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hoja maji hayatoshi, sisi ndo kazi yetu kulishauri bunge lifanye nini, wa involve private sector wafanye, lakini kusema tunaweka hizi faini eti kwa sababu hazitatumika vibaya sio kweli. Tunaenda kutekeleza, kusimamia ni watumishi watatekeleza kama tunavyoelekeza, na hili litawaumiza wananchi wetu. Ni very premature kuweka adhabu kubwa namna hii eti kwa mtu ambaye na waziri amekubali asilimia zaidi ya 80.
Mheshimiwa Salome, hebu tusaidie, ni matumizi gani ya maji unayozungumzia ambayo unaona hayana athari mtu akitumia zaidi ya kile kibali?
Naam mheshimiwa.
Yaani ni matumizi gani? Ni matumizi ya nyumbani, badala ndoo 40 katumia 60. Ni matumizi ya aina gani unayoyazungumza? Yaani kwamba mtu ametumia maji kufanya nini?
Tena mheshimiwa,
Ili nielewe vizuri hoja yako.
kumwagilia kwa mfano, kumwagilia watu wako wanalima mabondeni, na nimetoa mfano kwenye mchango wangu. Kuna watu
Sasa ngoja nikusaidie hiyo ya kumwagilia. Umeenda vizuri kabisa. Kwenye umwagiliaji kuna mtu ana shamba kubwa, mwingine ana shamba dogo. Mwenye shamba ndogo yuko mbele ya yule mwenye shamba kubwa, amepewa kibali cha maji yanayotosheleza shamba lake kubwa, ameamua kuongeza ukubwa wa shamba. Yule mwenye shamba dogo kule nyuma maji hayaendi kwa sababu huyu katumia zaidi ya yale yanayoruhusiwa. Yule unayemtetea wewe kati ya hawa wawili unamtetea yupi? Kwamba huyu mwenye kubwa kwa sababu anao uwezo wa kulipia kibali, alipie kibali chake, yani aje alipe ile adhabu, alafu yule wa kule mwingine hata asipopata ni sawa, kwa sababu yeye anaweza akaenda kuomba sijui sasa msaada kwa huyu mwingine. Hebu tueleweshe vizuri, maana umetaja kumwagilia.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tuseme wanatumia mto labda. Ehe, twende hapo kwenye kumwagilia.
tena Mheshimiwa Mwenyekiti umetuongoza vizuri sana. Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha alijibu hoja yangu ya hao watu wa kilimo na watu wa mifugo, ambao mtu wa mifugo hawezi kujua leo ng'ombe wangu atakunywa lita 15 au lita 30, hajui. Mtu wa kilimo hawezi kujua kama mvua zitakatika ghafla natakiwa nimwagilie kutoka mtoni. Akajibu hivi kwamba yeye na Wizara ya Mifugo watashirikiana kutengeneza mabwawa na miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na wafugaji. Na mimi nimekubaliana naye. Kama ni vivyo, kwa nini sasa wasisitishe hizi adhabu mpaka watakapotekeleza mpango huo wa kuhakikisha kuna maji ya kutosha kwa ajili ya kilimo, kuna maji ya kutosha kwa ajili ya mifugo, ili tusilete taharuki au tusifanye sheria hizi kandamizi kuwaumiza wananchi wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ni uelewa tu hapa. Kitu ambacho tunakizungumza katika sheria hii ni namna ya kucontrol yale matumizi ya maji. Kwa mfano, umwagiliaji. Maji yanatoka mashariki yanakwenda magharibi, na watu wote wanatakiwa wapate kulingana na viwango vile walivyopangiwa. Na huyu mmoja atakapozidisha, maana yake nje tu ya hiyo fine amenyima haki watu wengine kuendelea kuyatumia yale maji. Kwa hiyo sheria hii inataka kutoa katazo. Lengo kubwa ni kutoa katazo.
la kutotumia maji kwa sababu ya uwezo ulionao, ili wote mpate kulingana na ile request yenu ambayo mliombea maji yenu. Kwa hiyo nadhani hakuna athari ambayo inaweza kusema basi mwenye haki ya fedha nyingi tumwache awabane wengine. Bado tutakuja tena hapa tutakaa na kusema tuliunda sheria kandamizi kwa sababu inampa haki tajiri kuendelea kutumia maji yote yale. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Makamba ukubaliane na mawazo ya serikali, kwa sababu shida kubwa tunataka kucontrol matumizi yale ya maji ili watu wote waweze kupata manufaa yanayolingana. Asante.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajenga nchi moja. Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria umeninukuu vibaya. Mimi sijashauri anayeweza kulipa zaidi apate zaidi, hapana. Nimesema kifungu chote kifutwe. Kifutwe kwa maana gani? Kwanza ni premature. Hiyo miundombinu hamjaitengeneza bado. Halafu hauwezi kuwapelekea watu adhabu kwa sababu nyinyi mmeshindwa kutengeneza miundombinu ya watu kupata maji. Yaani mnaweka adhabu kwa sababu miundombinu iliyopo so far inasema kwamba mtu wa mwanzoni mwa mtu atapata maji mengi, wa mwishoni hapati.
Sasa Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome,
Hiyo sio kazi ya... Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
tuko kwenye ngazi ya kutunga sheria. Kifungu unachotaka kifutwe kinazungumzia matumizi ya ziada ya maji, na ukishatumia ziada adhabu imewekwa kama wewe ni kampuni au ni mtu binafsi. Kwa hivyo haya maelezo ya ziada kwenye ngazi hii hayapo. Yaani wewe hukitaki hiki kifungu kwa sababu kinampa adhabu mtu aliyetumia maji zaidi. Kwa hiyo maelezo yaliyotoka ni kama maelezo yako uliyoyatoa tu, hayana tofauti. Sasa kwa ngazi hii, kwa sababu hujakusudia kutoa hoja, ulikuwa umemaliza kuongea au bado? Kwa sababu haya, dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaniunga mkono? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ngazi siwezi kutoa hoja, nisije kaonekana kilaza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu, sheria hii kifungu hichi, yani kujadili leo huduma ya maji kwamba huyu kazidisha huyu hajazidisha, ni sawa na kusema mtu ametumia dawa nyingi wengine watakosa, au ni sawa na kusema mtu ametumia umeme mwingi wengine watakosa. Kujadili sio issue.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Issue iliyopo, hichi kifungu kimekuja mapema.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kweli Mheshimiwa Makamba amesukuma kwa nguvu kubwa hii hoja. Na kama kuna mtu huko nje anasikiliza hivi, anaweza kaona anaongea kitu kikubwa sana, na sisi wengine wote tumenyamaza hapa, hatuna wananchi wetu watakaoumia kutokana na sheria hii. Na ndiyo maana nalifaa sana kwamba toka tupate uhuru mmeshindwa kuwapa maji watu, halafu muwapangie namna ya kutumia. Ndiyo, tulipopata uhuru tulikuwa wachache, leo hii tuko wengi, na rasilimali za maji zimebaki kuwa zile zile, na ndio umetajiwa kiwango cha maji tulicho nacho. Leo hii Makamba, pale alipotoka babu yako kijiji cha Kitati, jimbo la Kibakwe, na kijiji cha Lumuma, tukiweka huu utaratibu unaosema tufute hiki kifungu hiki, wanaendelea kugombana kila siku, maji hayatoshi, watu wameongezeka, shughuli za wakulima zimeongezeka, na mto ni mmoja unaitwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na utoa huu mfano kwa sababu Makamba ndiko anakotoka. Yeye kijiji chao Makamba kinaitwa Kitati, kipo kwa chini. Maji yanatokea Lumuma, ule mto unaitwa Lumuma. Yule watu wa Lumuma wale wakina Kibozi wakina nani wakisema wachukue yale maji yote kwa sababu wanatumia maji toka tupate uhuru sisi. Mto ndo ule ule, maji ndo yale yale. Sasa sio maji ya kuwapelekea. Unajua tatizo hapa mmeshindwa kuelewa hoja. Hoja ni kwamba tunazungumzia water sources, hatuzungumzii supply ya maji. Yaani mmemiss, basi tunashindwa kuwa wakorofi wa kusema vibaya, lakini you have missed the point kwamba hapa we are talking of water sources, sio supply of water. Maji nyumbani kwako wewe tumia, lakini huwezi ukawa nyumbani kwako umepata mita ya kutumia maji nyumbani kwako na familia yako, halafu Aweso amekufungia maji, wewe kule ndani unaanza kiwanda cha kuzalisha maji ya kuuza.
Hapo lazima upate kibali, na ile excess tumesema hatukuzuii, ila ubadilishe kile kibali upate kibali kingine cha kufanya hiyo shughuli. Sasa ukianza kusema toka tupate huru, mmeshindwa kuwapa maji, unatusukumia jambo gumu. Kwa hiyo nikueleze tu Mheshimiwa Makamba kwamba tunakuomba uunge mkono hiki kifungu kibaki, kwa sababu ukifanya hivyo yale mashamba ya babu yako mzee Makamba yatakauka yote, maji kule watu wa Lumumba watamaliza, halafu huko hawatapata maji, na wewe kule kijiji itabidi muhame. Sasa utaenda wapi? Na kule ndio kwenu.